Guku ni muntu uria wathiri kwathana ya Murungu.
Mungu alikuumba ndio utawale kama yeye,
Murungu akumbirikie ndo tawala yawe.
na hauwezi kutawala bila madhabahu.
No tumba utawala utina kithinjiro.
Na wakati unatawala ni lazima ujue katika hali ya kutawala
Na ira ukatawala no mwanka ki
kuna vitu ambazo ni mpaka zitaumia.
no kwĩ into biria bikaumia rĩrĩa ũkwenda utawala.
Wakati mfalme ako katika uongozi,
Rĩrĩa muntu munene ari wathani-inĩ,
kuna mambo mengi yanafanyika.
kwĩna mantu amaingĩ aria yakarĩka.
Sana sana tukikuja katika mambo ya kiroho, kutahitaji madhabihu mingi.
Rĩrĩa no tũkokoya ki mantu aya kimuthia, kwĩ mantu masandaka ya maingi ya uitanjika sana.
Lakini najua ile shida tuko nayo katika kizazi chetu
Inkumea thĩna ĩrĩa twĩno nene ya nthuki yetu
ni kitu inaitwa kurelax.
nĩ untu buria bwa kuuruka sana.
Tumerelax, hatutaki mambo mingi, bora tumeshiba,
Batu ituro kitu tuko na mantu amaingi bonka ito nyiri, bonka ito kumama,
bora tunalala. Na wale wanaume nasikianga mwanaume akisema bora nimeshiba,
kwa maro wa bonka inyiri,
bora ninalala vizuri
bonka ndarita boboya na uni bonka intani boi bwani bo owe
na nimetairiwa, hiyo ni tosha. Wewe kuna kitu ingine unahitaji kuliko hiyo uko nayo.
kwina bingi uitanjaitie biwe nabio,
There is some power that you need to contact.
kwina inyero watiri kwambĩrĩria
When a witch wants to deal with you, he will contact some gods.
rĩrĩa rĩakwenda kũrũa nawe, kwina mĩrungu ĩroka tirimana nayo,
Ataenda ashughulike na miungu yake.
arĩta tirimana na mĩrungu eke.
Lakini ile harakati naona ikiwa na wachawi na waganga imepita harakati yetu kama Wakristo.
Indi mantu nĩ kuona kwĩna aroi batu nĩ kutukulugita itareto ya Kristo.
Unajua kuna mchawi mmoja
Nũgũmenya kwina mũroi ũmwe
alikuwa ameroga mtu.
aroete mtu
So hii mchawi
mũroi ũyũ
ilikuwa imeroga mtu, sasa ikashikwa red-handed, ikaambiwa sasa umurogore.
alipatwa akashikwa aroe no karora muntu na wethukia urawe indi uni ndariarire uni ndariarire getha mũroi ũyũ narĩ mwana narĩ na mwana oke mware oke, indi mũroi ũyũ
You reverse what you did. Sasa mimi nilishangaa, huyu mchawi alikuwa na mtoto wake msichana, alafu mchawi apigii mtoto wake simu, anamuita na kamuti, kamuti, kijiti, kijiti ndio anamuita nayo.
ataringera mware oke thimu amwĩtaga mũtĩ kamũtĩ kamũtĩ kanini kamũtĩ ko amwĩtaga ko.
Ai, watu wa Mungu wanashangaa, huyu mchawi kwani anaita mtu na sisi tuna, yani wewe ndio uite mtu fulani itabidi umpigie simu.
Kenda wĩta mtu fulani no mongo mũringire ithimo
Ni simu ndugu utatumia. Lakini mchawi anatumia kijiti. Kwani mchawi ni nini amejua yenye hatujui?
imbi mũroi akomea bitu ticie
Mchawi akaita mtoto wake na kijiti.
mũroi aeta mwana oke akamuti
Yule mwenye alikuwa amerogwa
ura aroi
akakuja na tu vikapu tuwili.
aya na tu kabutwili
Kikapu kamoja kalikuwa kamejaa snails, makoru.
ka kabo kamo kauyuri ikoru
Snail ilikuwa inatoka inaenda inapanda kwa mtu yule mwenye amerogwa.
ikoru kebela keta ki muntu uroroi
Acha nikufundishe vile dark world inafanya kazi.
akuritana ura nthiguru ya muthia itangwe na we nukirite ung'ethete kuo
Na wewe uko hapo umeng'ethia. Na hiyo kung'ethia yako itafanya ukuto hapo.
na kung'ethi gwaku gwatũma ũtirimo au
Instead ya mchawi achanganyikiwe, wewe ndio unachanganyikiwa.
mbere twa mũroi achanganyikiwe uchanganyikiwe mũroi akamuchanganya
Mchawi anachanganya mtoto. Kidogo kidogo umefikiria amekusamea, anachanganya bwana yako.
ukithona cia kurekera achanganya nyamukuru oku
Kidogo kidogo umefikiria sasa mumemalizana, anakuja kwako, anamalizana na wewe.
ukiona yabo athiria bou ageya kiwe ndiri agathirania we biu mwakuru uyu
So huyu mama ni kijiti tena alipiga piga, snails wakatoka
ni kamuti ikoru biatura
zikapanda kwa mtu,
ya tie muntu uu muntu arabua biu.
mtu akakuwa sawa. Ala, kitu ya kwanza mchawi yenye amefanya, ameita mtu na kijiti,
Kintu kia mbere kira muroi etineta muntu na kamuti ata atumira credit.
hajatumia credit. Lakini Wakristo ni wavivu, Mungu anataka tu wamuite.
Akristo ni antu bena uthomu no Murungu arenda kibamwite abamwita
Wakimuita, unajua hiyo si hiyo kitu mchawi anafanya, hata wewe unaweza fanya.
kintu kiu muroi akubwithi nyawe no ubwithie
Na mbona wachawi wanasafiringi hapa angani na hatujawahi safiri?
ano ntu aroi betira aruone na tutitira aruone
Kwa sababu juhudi zetu za kutafuta Mungu ni hatujafika.
no ntu batu tukuria Murungu tutakinya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja preacher fulani akiwa anahubiri wakakuja kwa anga,
Ntuku imwe mutumiri umwe etumira cibeya ruone beya ruone manganya.
Wakakuja kwa anga. Wachawi ni wanoma kama wewe hujaingia katika mambo ya kiroho vizuri.
Aroi ni babayo
Wakaanza kukojoa kwa crusade.
bambire kuma crusade-ini
Wachawi. Wachawi ni nini?
na aroi ni bao aroi ni uma ba uma buru
Urangethia. Unangethia.
okung'ethia bombe kuo wo karomba
Wako. Wewe usiombe. Wewe usielewe hii mambo ya kiroho.
ukiloma twende
Wewe kaa juu juu tu. Mimi ni mshirika wa Elbethel Redeemed.
arianga we undi musirika wa Elbethel undi oridi uru thani wibona no atiri ukumandene
Hiyo unafikiria hiyo inatosha? You need to go deeper. So wachawi wakakuja wakaanza kukojoa.
aroi bambe ya bambire mtu Murungu ake au
Mtumishi wa Mungu akakasirika. Akasema na mkae hapo mpaka tumalize hii mikutano. Walikaa siku tatu.
barire ntuku ithatu monka bamaliza
Kwa sababu wamekuja kucheza na mtu ambaye amecontact nguvu ya Mungu.
ibeirosetha mtu tirimanite na inya ya mwathani.
So mkutano ilifurika. Thousands, 10,000, 100,000 came in the meeting.
Antu mangiri ana beya
Si kitu yenye ionekani na real eyes.
ti kiuntu
Wachawi wamekuja na wako hapa, ni kama hii TV unawaona.
aroi beire na bonekana wou
Wakikuja huko unahubiri, utawangoja? Eh?
bakoguya witumira cio
Unaweza wangoja? Ni nani anaona kama mchawi akikuja anaweza mungoja?
wacoka ba ni bana bakona ya kube oamwira uwembete
Kwako mwambie ni ngoje. We need to contact the power.
itwatiri utirimana na inya
We need to understand
itwatiri kuelewa
how the altar functions.
na ata kithinjiro kirikita kitango
Na mbinu moja ya kudeal na vitu zingine nimekuambia kwanza ni kuelewa ni nini inaitwa madhabahu.
na njira imwe ya kurwa ni kuelewa imbi bitwa mathabahu
Na kwa sababu imeitwa madhabahu, inafanya kazi namna gani?
endu kitwa kithinjiro na ata kirita ngui.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nikiwa mtoto mdogo, wewe unaona kama uchawi si real.
Undi mwana munini woro na yoro ite uma
Mimi nikiwa mtoto kuna kaukucha mimi sikuwa nataka hata mama yangu anikate aka.
uni ndari na kalwala ntende mamioko kala kaka nini kailaila
Aka kandogo, aka kidole kandogo. I'm giving you testimony with myself.
akubuthania kunie na uni ningwa
So mama fulani alikuwa anaenda huko msituni Ngaya kukata kuni.
ukwi na mama umwe tana ngaya mwi
So alikuwa anauzia familia yetu kuni.
eyakenderia family yetu nkuireta wita kuiko
Na alikuwa amezoea kukuja kwetu sana.
amenyerete kuya kwetu sana ende tukuwe ya
So hiyo siku akakuja akapata niko peke yangu nje.
ethira ndi ningwa na unja
Na amebeba ile kisu ya kwenda kutafuta kuni kwa msitu.
na nakamatete sikira kia kuita ngukui inkwenda ukuonia oro ini untu bwa uma
I want to show you that uchawi ni real. Mama vile alifanya, aliona kaukucha kangu kamemea akakata.
onere kalwala kakokwa gai
Sasa kukata kucha hakuacha, akabeba.
indi eguita rwara atatira aretayo
The whole day nilishinda kulia.
uni ntuku yonthe ndarire
Sili kwa sababu mimi ni mtoto.
uni ntarira nontu
Nalia kwa sababu kuna vitu za kichawi zimeanza kufanywa na mchawi.
uni ndarira nontu kwi mantu yoro yambire kubuthirwa noro
Ai, mama akatoka akaniuliza ni nini imefanyika.
mathe aturamburi ni mbio
Nikamwambia tulikuwa na mama fulani hapa, sikuwa mtoto mdogo sana.
amura untari kana kanini muno
Nikamwambia akakata hii kaukucha. Mama akakumbuka yule mama ni mchawi. Oi.
mami amenya mwana akurwa
Mtoto amerogwa. Baba akakuja akiwa ametoka kazi.
babe yaumite ngui
Akaambiwa mtoto wako alikata ukucha na mama fulani.
airwa mwana oku naitirwe rwara
Na I want to show you that witchcraft is real.
akwenda kuonia oro inu bauma
Ndio wewe mwenye unakaanga umeng'ethia katika maisha ya Ukristo, auelewi dark world inafanya kazi, uelewe.
ikenda worio ikenda umenyora nthi wa Murungu rikaragia
So babangu akakuja, what happened next?
baba okwa ari kuya bura bwakarire bakarire
Babangu alisema hii pepo si eti nitaiombea, nimekuwa nikiombea lakini imekuja sana.
awere ku awere nkomete ayukiaro
Akachukua panga, kaenda mpaka kwa hiyo familia ya huyo mama, akakuta mama hajafika, ni mzee yako.
aetha ki family ethira mwekuru atakinyi mukuru
So unajua kuna hii kimila ya Kimeru inasemanga sijui huyu ni Mwesiaro na huyu.
kwina kimila kii kia Meru kuwa
So kumbe mama yeye ni Mwesiaro ya kina babangu.
kukwende mami wari mwiciaro
Huyo mama ni Mwesiaro ya kina babangu.
ibari na iciaro na
So mzee alipopanda kwa mzee mwingine, huyu mzee akaanza kuzimia, ameenda mpaka kuroga mtoto wa Mwesiaro.
tia mukuru ekuya ki mukuru mwiciaro aiye kurwanya mwana wa mwiciaro oke
Ai, mzee akamungoja kwa mlango.
mukuru amwetera murangoni
Alikuja akamwambia kuweka kuni chini hivi tu, akamwambia Rudisha ukucha wa mtoto wa wenyewe.
Amure cokia rwara rwa mwana.
Akamgonga mirai mbili.
Amuringa mira yili.
Mama akashuka kama risasi pande ya kwetu, akiwa anafikiria kuna mahali anakimbilia ni kuzuri kupita kwetu kidogo.
Aitaya ya risasi njere. Agethora sinene ritokenya bwake kidogo.
Mzee mwingine anakuanga muturi, anatengenezanga hizi mapanga za kuuza.
Mukuru mwa bwitha cia ipanga biendaga.
Akamwambia ulikata mtoto wa pasta kucha, ai itabidi urudishe.
Oitire mwana wa pastor rwara.
Akamrudisha tena.
Ikabindi ucokie.
Mama alileta ukucha.
Mwekuru naretere rwara.
Wewe unaweza sema alikuwa ameenda kufanyia nini ukucha?
Withwa natetete kwendia rwara ru.
Siku moja tena akiwa amepita, bradangu kakiwa kadogo kakaingia kwa sanduku,
Tukwingia akulukite. Mutano ucio
kakiwa kanatoa cassette.
kakita kaseti kora karaya kidogo.
Kitambo, mimi si wa jana, nimekaa kidogo, so ninajua cassette.
Uni nti weoro. Indi angite. Niko miaka nitwara rendio ya kaseti.
Tulikuwa na redio ya cassette, na hizo cassette zilikuwa mingi, zilikuwa zimepangwa kwa sanduku. Babangu alikuwa anapenda kusikiza cassette.
Ikwara kaseti nyingi ni cia paki ithandukuni.
So katoto ketu kakiwa kanatoa cassette ndio kazungushe, kakapatana na nyoka
Kana geto gakita kaseti kake katirima na njoka.
kwa sanduku.
Au ithandukuni.
Sasa mama akiwa anaenda kuangalia ni nini mtoto anafanya kwa nyumba, akakuta nyoka imefanyia mtoto hivi.
Aitite kuria ni
Mama akaua ile nyoka.
mami oro wa njokere.
Mamangu ni mkali, ni mnoma, so hakuogopa nyoka, aliua nyoka.
Mami okwa mtu atagirire njoka. Norwere njoka.
Alipochoma ile nyoka, yule mama alikuja kwa mpaka wetu akaanza kulia, na alikuwa anasema na Kimeru hivi, wina no mwaka oroko okwa mwaka, alikuwa anaitwa Mwaka, si hiyo ni majina ya kichawi.
Aikorwa njokera. Mami uria ire auga na Kimiru atiri mwana oroko mwaka oroko ĩ marĩtwa ya kĩrundu
Na alikuja usiku akaokota ile vumbi ya nyoka akaenda nayo.
na iro airo tu akamata mũiyũro ya njoka etayo.
So I want to show you that dark world works.
Ndenda kwira
Na iko very determined kuangamiza maisha yako.
nthiguru ya mundu nĩ ritangũ na nĩ tayari kutangu wiburu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isingelikuwa ni vile Mungu alikuwa na purpose na maisha yangu,
Uketha tura Murungu ari na itumi na maisha yake.
mchawi angemalizana na mimi at my 5-6 age.
Muru akithirania na bio na Murungu akithiria ngoma akithirania no ita miaka 5 na 6.
But because God loves me, akanisaidia nikaepuka.
Nontu Murungu namwendete na amutetheria araipuka mantu yothe.
So kuna kitu nataka uelewe.
Kuntu kwenda welewa thai.
Hii ulimwengu unaona inashughulikiwa na ulimwengu ambayo hauoni.
Nthiguru iria ukuona thai icughulikia ni nthiguru iria utikuona.
98%
Asunsi ka 98
inashughulikiwa na realm ambayo huoni.
icughulikia ni riera riria utikuona.
Hata wewe before ukuwe mgonjwa inafanyika kama ni incarnations wanafanya in the spiritual realm.
Mbere wa muacie abwita mantu ndene ya nthiguru ya kirundu mbere.
Kwa sababu in the spiritual realm usifikirie ni roho wa Mungu pekee anakaa huko.
No untu ndene ya nthiguru ya kirundu ukathwa ni Murungu akiuria aki.
Kuna realm nyingine iko na fallen angels and they are also spirit.
Kwina ria mwiria na renya maraika bara bauke. Na inya ni antu ba kirundu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And they work purposely to destroy the life of a man.
Na baritangu eburu kenda bathukangia maisha ya mwanadamu.
Their job is to make sure that you never succeed in your life.
Na nguo ni utuma kenda butika ritengo ya mwathani buta.
Their purpose is to destroy whatever that God wants to do with your life.
Na nguo yo ni kuthukangia bila Murungu akwenda.
But it will take a man who understands how the spiritual realm functions so that he can deal with those things before they manifest.
Iyetia muntu uria ukumenya ndene ya nthiguru kirundu uria operate kenda
So I have come to give you an enlightenment.
anda yo kwa kuriurirwa.
Nimekuja kukupatia mwangaza.
Anda yo kuthania weru.
Nikwambie usilale tena katika maisha yako.
Gikwira ukamama ringi nene maisha yaku.
Chunguza ni namna gani madhabahu yanafanya kazi.
Menya na ata kithinjiro kiritango.
Madhabahu ndio ito, madhabahu inahitaji nini?
Madhabahu kigetwo madhabahu ni mbia witia.
Madhabahu ndio ito, madhabahu inahitaji sadaka.
Madhabahu yetacia sadaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inahitaji sadaka.
Madhabahu yetacia sadaka.
Sadaka yenye kwa madhabahu yako inaweza kuteta namna gani?
Kio kira ki sadaka ira i madhabahu ni yaku no igutetere kweli.
Inaweza kukutetea kweli? Unajua
Nukumenya.
ndio Balaamu ajaribu kulaani Israeli wakatae kulaanika.
Ke
Usifikirie Israeli walikuwa wametoa dhabihu mchezo.
ugokuthania Israeli abatete sadaka ingi.
Wao walikuwa wanatoa mbuzi 7.
Abaritete mburi mwanja.
Israeli walikuwa wametoa 100, 600,000 plus.
Baritite mburi zaidi ya 600,000 ng'ombe na mburi.
Ng'ombe na mbuzi. These people had offered sacrifices.
Antu bi baritite sungwana muno.
Hawa watu madhabahu yao ilikuwa na nguvu.
Antu ba mathabau yo yari na inya sana.
Wacha nikwambie, huwezi ukalaani mtu ambaye ako na madhabahu yako na nguvu.
Utilani mtu na mathabau yana inya.
Tafuta kutia madhabahu yako nguvu.
Uria kuthani mathabau yaku inya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio mimi unilaani, itahitaji usimame mahali mimi ni, I have nimefanya sacrifices.
Mbere yo lani no mwanka intitite ciungwana mbere ya mwathani.
I have sacrificed before God. Bwana asifiwe.
Amen.
And I'm yet to sacrifice.
Na woni ntawa ikurita.
Bado sijatoa.
Ntawa ikurita.
Because I want to build an altar whereby even if the dark world tries me,
Ikwenda oka kithinjiro kenda inya nthiguru ya muundu emberia.
they will be told you never dare that man.
Abae tukwira wa muntu mutoka.
That man is a consuming fire.
Muntu na wakana.
Bwana asifiwe.
Amen.
So usirelax tu ukae pwa, ubomolewe familia.
Ukaria wa wito mukai.
Mtoto alikuwa anakuwa kitu ya maana, imeshindikana, imeng'oka.
Family ikathirwa na bokari bathome lakini bakaria wou.
Elewa katika maisha haya ni maisha ya kiroho.
Elewa ndene maisha yani maisha yake rundu.
Na kama wewe hutaki kuishi maisha ya kiroho, basi hakuna mwenye atakuwa na shida na wewe.
No na kendo te wanda kuria maisha yake rundu me uti.
By the way, angalia wale watu hawakaangi maisha ya kiroho.
Lwelia antu baratiria maisha yake rundu.
Wao wananona tu, lakini na wao unajua mwisho wao wanaenda jehanamu.
Ngo iko nuroke wotho kino kama mwisho yoni wita inkwea na araura komene.
Hiyo ni kuni ya jehanamu. Wao hawapendi madhabahu, hawapendi hata kazi ya Mungu.
Batendete mathabau batendete ngui ya Murungu.
Ndio maana maandiko yanasema, Daudi anasema, anauliza why do the wicked people prosper?
Na ibo Daudi akwa atiri aruria ana ate antu bara bai bathegea.
But Biblia nayo inasema tena, never mind about the wicked, the prosperity of the wicked.
Indi Biblia ni wabwabu bukathwanirie ni antu na bukaba mwana.
Because watakuwa wakubwa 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 pa.
Bari antu banene ndi baruke ntuku imwe pa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mwenye unawekeza katika maisha ya kiroho, wekeza kabisa.
Uwo kwendelea wikire kiri unene bwa Murungu endelea wikira.
Wekeza katika maisha ya kiroho.
Ikira buru.
Tingiza huyo jirani analala, mwambie wekeza katika maisha ya kiroho.
Mwire endelea wikirira ki maisha yake rundu tu.
Mwambie hata pasta ako na usingizi lakini halali, wekeza katika maisha ya kiroho.
Mwire nya pasta na rutoro lakini atiko mama ikira ndene maisha yake.
So wewe usilale na pocha ya kuketi, ukiketi hivi
Ukamama. Ukokuria ukari uu.
unasema tu usingizi niko hapa.
Aurua uni utoro yao njukie.
Si mtu aketi vizuri ndio asikize neno.
Uwe koloma uwe agenda uthigirie ruteto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maisha ya Balaamu alipatiwa nafasi ya alaani watu wa Mungu.
Balaam na thaniru nafasi ya aruma antu ba Murungu narei.
Alikuwa amelipwa. Natumai wale ambao wamelipwa siku ya leo kukulaani watatoka wakisema huyo hawezi laaniwa.
Antu baraikienda bakuruma
Ni matumaini yangu kwamba ile dhabihu tumetoa usiku wa leo, ile kujinyima usingizi tumejinyima usiku wa leo, maadui watatoka wakisema hawa si wa kushindwa.
ni wiriro bwakwa sana ira tweterwa kuciata toro kuria twaciata kidogo. Antu batura bakiuga antu bate baushindwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri uelewe maisha yako yanakuwa governed by your spiritual life.
Ibu umenye maisha yaku yetongoria ndene nthiguru ya kirundu.
Kama maisha yako ya kiroho yamedhoofika, katika maisha ya kawaida utadhoofika zaidi.
Uketha maisha yaku ya kirundu yatobi. Ki maisha ya kawaida uketha wi muntu wina udhaifu bubwingi uketha wina kwa ciako.
Utakuwa na wasi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
You know, the problem, hata ile kitu inafanya tujenge, unajua madhabahu inaweza jengwa in different things.
Mathabu era yoka wa yareta mathabu.
Kuna hata madhabahu ingine unainua kwa sababu ya dhambi.
Kwina mathabu yarokire se nontu wa meia.
Unafanya dhambi na inainua madhabahu fulani.
Kwina meia obwitha ciana yaokiria kithinjiro fulani.
Unajua madhabahu ni gate.
Mathabau ni mpingiro.
Madhabahu ni gate.
Kithinjiro ni mpingiro.
Si wacha tusome Biblia usikie.
Atuthome Biblia wigue.
Tusomewe Genesis.
Tuthomere ibuku ria Kiambiriria 20
Genesis 28 verse 8, verse 17.
mustari wa 17.
Ujue ndio ujue altar is a gate.
Kendo menye kithinjiro ni mpingiro.
Altar is like a gate.
Kendo mea kithinjiro kikaria mpingiro.
When you want good things to enter in your life, you enter in the altar.
Ukienda into bibia bikarika wita kithinjiro.
Kama unataka mambo mazuri yafanyike kwako, unakuja katika madhabahu.
Ukienda into bibia bikarika wita madhabahu.
Ndio maana huwa tunakuja katika madhabahu na tunasimama mbele ya mtumishi wa Mungu.
Ibo tukona ya tuko no nture
Kwa sababu gani? Wewe mbona unahitaji kazi na unakuja katika madhabahu?
no tukwenda na ya madhabahu.
Kwani madhabahu ni ofisi?
Amadhabahu yale ofisi arike.
Hapana, madhabahu ni gate.
Madhabahu ni mpigiro.
Ndio inafungua na ndio inafungia.
Ibyo ile yura lewe ya kuinga.
Inaweza kufungulia mambo mazuri katika maisha yako na inaweza kufungia mambo mabaya ambayo adui amepanga kufanya katika maisha yako.
Iyo ya kurira matu mea maisha ne yaku. Na no ya kuinga matu mae. Ya koma bangete kubwethia maisha ne yaku.
So altar is a gate.
Mpingiro na kithinjiro ni mpingiro.
Hebu tusome tusikie ni aje Jacob alikuwa anasema.
Atuigorora Jakubu aua
28 verse.
Verse 17 inasema nini?
ataikuwa.
Genesis 28 verse 17.
Anzia 16.
16 inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Na hapa ni mahali pa Mungu na ndipo lango la mbinguni.
Anio antu kwa Murungu na nio kwina mpingiro ya iguru.
Hapa ni mahali ambapo Yakobo alijiwekelea baada ya kutorokea ndugu yake.
Ao nio ora Jakubu asikire
Alipojiwekelea mahali hapo, maandiko anasema na Yakobo akasema, na mahali hapa kuna tisha kama nini.
rira asikire antu
Kwa hivyo katika madhabahu kuna nguvu inaweza kutisha.
na kuna madhabahu kuna inyera itisha ndene ya kithinjiro.
Madhabahu yako na nguvu inatisha.
Ma kithinjiro kithagine inya ya kutisha.
Madhabahu yamebeba nguvu ambayo inaweza kutisha maadui.
Kithinjiro kithagine inya ya kutisha antu.
Madhabahu yamebeba nguvu ambayo inaweza kuwatisha wale ambao wanajaribu kukutisha.
Madhabahu yatisha mtu ro era cia utisha.
Kuna maandiko mchungaji alisoma akasema, enda mbele za Bwana.
Kwina maandiko ya mtu Murungu athomere ita mbere ya Murungu.
Enda mbele za Bwana ni katika madhabahu. Na huyu Yakobo ni kuteta, alikuwa anateta.
Muntu to Jakubu kuteta ateta.
Mungu angalia, nimepokea baraka, lakini ndugu yangu ananikimbiza niue.
Lele Murungu kwambirie baraka. Nuntu mutanocia migenda mboro.
Jamaa akaenda katika madhabahu.
Aitire madhabahu.
Maandiko yanasema mahali alijiwekelea hapakuwa mahali pa kawaida, ni mahali ambapo kulikuwa na lango la mbingu.
Aretire asikia. Katare antu bakawaida. Kware antu kware na mpingiro yeuru.
Mahali ambapo kuna lango la mbingu ni katika madhabahu peke yake.
Kware na mpingiro yeuru. Imadhabahu ya Murungu aki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo madhabahu ni lango.
Inde madhabahu ni mpingiro.
Ni vizuri ujue madhabahu ni lango.
Ibo yomenye madhabahu ni mpingiro.
Wakati unataka kufunga vitu zingine na wakati unataka kufungulia vitu zingine.
Rĩrĩa ũkwenda kũinga into bimwe na rĩrĩa ũkwenda kũriũra bingi
Maybe inaweza kuwa ni laana inakusumbua katika maisha yako.
no othe kwĩ laana yucumbũra maisha yaku.
Maybe kuna territorial demons zinawasumbua katika area yenu.
No othe kwĩna mantu ya
You can use the altar to close.
no ũtumĩre madhabahu kũinga.
Unaweza kutumia madhabahu kufunga vitu hizo.
No ũtumĩre gĩthĩnjĩro kũinga mantu yo yonthe.
Bwana asifiwe. Maybe kuna pattern fulani kwenu watu hawaoleki, na hata wakioleka hawakai, na hata wakikaa wakipata watoto, watoto hawakui vizuri.
Amen. No ethire kwĩna antu bakwa nĩ batũraga na inya baoro batirianga na inya baria na bonana watoto antu batukura bwea mwana ũrĩa mbere akua
Wengine firstborn anakufa wa kwanza, wengine ni firstborn ana survive, second born ya survive. As in, kuna pattern. Kuna mtu asikii Kiswahili?
kwĩna mtu atakuiba Kiswahili kwewe
Kuna wao. Kuna mtu anaweza kuwa asikii Kiswahili?
kwĩna mtu atakuiba Kiswahili.
Thank you sir.
Okay.
Let me try Kiswahili. Kuna vitu ambazo ni lazima uelewe. Celebrate Pastor Ken. Kuna vitu ambazo ni lazima uelewe. Vitu zingine zimeshindwa kutoka kwa sababu haujui lango la kufungia ni lipi. Wewe hujui ni katika madhabahu, ndio mchawi akufunge, anaenda katika madhabahu yake. Kwa nini anakufungia katika madhabahu? Kwa sababu madhabahu ni lango. Sijui kama kuna mtu anasikia neno la Mungu. Madhabahu ni lango. Wakati unataka watoto wako wakuwe werevu, unakuja katika madhabahu unaambia Mungu. Wakati unataka kusurvive katika business, kwa sababu madhabahu ni lango, unakuja katika lango la mbingu.
Na Yakobo anasema na mahali hapa si mahali pa kawaida, panatisha. Na mahali hapa ni lango la mbinguni. Kwa hivyo tumeshindwa kufungia vitu zingine kwa sababu hatujakuwa tukijua. Lakini leo tumejua ya kwamba madhabahu ni lango la mbingu. Tunaweza kuapia mbele ya madhabahu na tukafunga laana, tukafunga magonjwa, tukafunga kansa, tukafunga magonjwa ya figo, tukafunga vitu mingi ambazo zimekuwa zikitutisha. Bwana asifiwe. Ile siku nyingine tulikuwa hapa tuliombea kijana akisema ndugu yake alikuwa na shida ya figo eti inataka surgery. Nilikuwa ananipea testimony, ananiambia ndugu yake hakufanyiwa surgery. Tuliomba katika haya madhabahu. Usifikirie ni madhabahu mengine tuliombea, ni hii hapa. Alikuwa ananiambia ndugu yake hakufanyiwa surgery. Na the deal was afanyiwe surgery. Do you see that tunaweza kufunga na tukafungua katika madhabahu? Kwa sababu madhabahu ni lango. Sema nitakimbia katika lango la mbinguni. Sema nitakimbia katika lango la mbinguni. Huko nyuma nitakimbia katika lango la mbinguni. Usilale. Hubiri na mimi. Mimi napenda kuhubiri na watu. Ndio nisijihubirie. Bwana asifiwe. Na kitu cha kwanza, madhabahu ni lango. Jambo la pili, madhabahu ya giza yanainuliangwa ndio ya enforce curses, ya manipulate watu, maisha ya watu. Ndio maana unaona Balaam kazi yake ilikuwa ni ya manipulate maisha ya Israeli. Watu wa Israeli walikuwa ni watu walikuwa wamebarikiwa na Mungu, kama vile tulisomewa maandiko tukaambiwa na kwamba ni watu Mungu alikuwa amewabariki. Lakini kwa sababu kazi ya madhabahu ya giza ni kumanipulate kile Mungu amekupatia, walipanga walaani Israeli. So the purpose of evil altar, ainuli yangu juu inainuliwa ukachinjiwe nyama ukakulange huko. Hapana. Timu kibedha raba ya kaseyo hata. Wanakuanga wamekutarget wewe, maisha yako, watoto wako, familia yako, mali za kila kitu. And their work is to reinforce ama kutia nguvu hiyo manipulation yao, hiyo kazi. Unajua kazi ina operate hivi. Kazi inaweza kuwa si wewe hata ulikuwa cursed. Na kazi vile inafanya inangojeanga mtu mahali fulani. Kazi inaweza kukungoja utembee sana. Kazi inaweza kukungoja hata uoe. Kazi inaweza kukungoja hata upate watoto. Sasa imenyane na watoto wako. So kazi ama laana, yaani madhabahu ya giza yanakujanga ndiyo ya reinforce ile kazi ambayo inafanya kazi. Unajua kama kwetu katika familia yetu waliambiwa hivi. Ni vizuri, I like preaching with my story. Waliambiwa wasome lakini kuajiriwa hakuna. Can I surprise you? Kwetu kuna mtu ako na masters lakini hajawahi ajiriwa. Wasikulie masomo. Kwa familia ya babangu kutoka yule mdogo, mmoja ni mwalimu wa ECD hii saa hii hata miaka ilipotea na yeye hata hawezi kumbuka yeye alikuwa mwalimu na hajawahi fundisha. Hajawahi fundisha. Mwingine kwa hiyo harakati akaenda Maseno University akapatiwa 200K, 200K 1998, 1980, 80 something. Hiyo ilikuwa ni kama 2 million, 3 million ama 4 million. Wale ambao ni wa hiyo enzi wanaelewa. So akaenda akakula raha mstarehe, akarudi, akapewa barua ya kusaini ndio akuwe chief. Akamaliza kila process, lakini kwa sababu maneno inasema nini? Msikulie kisomo, kisomo nyinyi na mkulie kisomo. Kwa nani amkulii?
Alipewa barua akiwa stage ya mwisho akuwe chief, aka withdraw. Akaenda akawaambia sitaki hiyo kazi, ni ya malana. Mahali pengine huyu mwingine na yeye amefanya sijui ni masters ya education, akasema mimi siwezi kufundisha. Sasa au ni ya nini umesoma miaka hiyo yote? I'm sorry, anaweza kuwa ananisikia, ananifuata, lakini atakubali ni laana inamsumbua, arudi katika madhabahu. Mimi ni baba yangu ndio, lakini baba yangu kama laana inamfuata, mimi siwezi kubali hiyo. And what I did, mimi nakulia. Hata sinanga saidaso ingine. Mimi hata wao wanajua ile nimesomea ndio nakulia. Kwa sababu gani? Mimi nilijua mapema, nikakata hicho kitovu. Ni lazima ukate kitovu cha laana ama vitu ambazo zilizaliwa katika familia yenu. Kuna vitu zingine utakata kitovu useme hapana, haiwezi kunifanyikia hivyo. You weke full stop. Unajua wewe kama haujajenga madhabahu hautakasirika. Kama huna madhabahu huna legality ya kukasirika. Mimi niko nakasirika na nakondoa macho kwa sababu niko na madhabahu. Bwana asifiwe. Kwetu the other day nilikuwa nawaambia walijaribu kuniroga. Wamama wanaambiana, kama Mungu ndiye huyo anatumikiwa, tumemuogopa. Msiniogope, nyinyi ndio mtapigwa na radi. Kwani mimi nimekuja kubembeleza wachawi? Kwanza saa hii naenda kujenga kanisa nyumbani kwetu hapo. Nimepeana shamba ijengwe kanisa. Madhabahu yainuliwe. Next year tunainua madhabahu. Kama kuna mchawi ananuka kwetu na kama wanafuata hii video wasikie, watakufa next year wasipotubu. You can't bewitch us. We have known the way. We have known the realities of God. We are walking with God. We hatubahatishi. Hata wewe usibahatishe kutoka leo. Bwana asifiwe. Kuwa na madhabahu yako. Wakienda kufanya incarnation wakiwa wanasema kaka kaka, na wewe unasema karia kapazu, unawafunga before wakufunge. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo inaitwa uchawi? Uchawi ni ujinga. Kuna wakati kijana miraa imerogwa kwa baba yangu mdogo, kijana akaenda akakata miraa ikiwa imerogwa. Eti mchawi anakuja na mavi ya mpake. Nilikuwa nawaambia hata kama mimi nilichuna mraa bahati mbaya nikakula, although sikulangi miraa. Nilikuwa nawaambia hata kama ni mimi singepakwa mavi. Wacha niwaambie wapendwa, uchawi ni ujinga ingine mbaya sana. Mtu anakuja na kufanyia incarnation akiwa anakupaka mavi kabisa, unaona hii ni kinyesi unapakwa. Hiyo ni ujinga. Dark world is manipulating people. It is there to manipulate it. Iko hapo ndio ikuchanganye, ikusumbue. Bwana asifiwe. Wewe huwezi, mimi huwezi kuniletea ujinga ya kuniroga. Mimi utaniroga na mimi nikuroge. Kwani mimi ni Yesu ni ndiye mchawi mkubwa. Tunarogana. Turogane sasa tuone ni nani ataroga mwingine vizuri. Bwana asifiwe. Wewe unawekwa baridi kila wakati, unakaa umekimbia bishop mchawi. We jua nafasi yako. Si ukae kila wakati unalialia pastor bado hete mpaka vile nyauni. Wewe mtoto wa Mungu anarogwa. Na Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Israeli. Kwani wewe umekuwa Mmisri? Hebu uliza, angalia jirani uone kama ni Mmisri, kama ako na alama ya Misri ama ako na ya Israeli. Unajua unaweza kuwa umeketi na Mmisri hapo na ujui. Hebu muangalie vizuri. Hebu niangalie hawa wa huku nyuma kama ni wa Israeli ama ni wa Misri. Kuna vitu zingine hufai kukubali zikufanyikie. Mimi uchawi ni ujinga. Yes, mchawi akuja aniletee ujinga. Tutamenyana. Unless they kill God, that is when they can kill me. Na kama hawajaua Mungu, hawatawahi nifikia.
Kuwa na understanding that before unifikie you need to go on my altar first place and confirm what I did there. Ilifanya nimetoa dhabihu hapo kadhaa, unless you eliminate, kama utaweza kufuta. Lakini sasa yangu iko sealed na blood of Jesus. Mimi sijaseal yangu na the blood of cow. Blood of cow inakauka haraka. Sasa wewe unatishiwa na kadamu ya mchawi ya ng'ombe na kuku yenye inakauka. Damu ukimwaga hapa inakauka how many minutes? Dakika kichache na imekauka. Lakini mchawi amekuwa, wewe ni kwenda kwa nabii kila wakati. Mwingine. So unaenda ulikuwa umerogwa, unaenda unaongezewa urogi ingine juu ya urogi. So you are using urogi kusolve urogi. Wewe ile shida utapata katika maisha haya hautawahi pona. Bwana asifiwe. Tukimbilie madhabahu ya Mungu, tujenge madhabahu ya Mungu, tuinue madhabahu ya Mungu, na tukiinua madhabahu ya Mungu yatatutetea. Tuache ukalulu na kujifanya mingi. Tutambue the power on this altar. Na Yakobo akasema na hii si sehemu ya kawaida, inatisha. Mimi nikuwe kwa madhabahu inatisha alafu unirushe tumishale, I will deal with you. Sema utadili na wale wamekuwa wakidili na wewe. Nitawashughulikia. Kitu kingine ambayo inafanya madhabahu inafanya inakuwa rooted na blood sacrifices. Sasa hapa sisi na hata ni mara gani ya mwisho ulitoa kuku kwa Mungu? Kuku. Eh? Lakini nabii anatolewa kuku. Bwana asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine unaangalia zile vitu ambazo zimekuwa zikikusumbua, then unatafuta dhabihu ambayo inatoshana na hiyo kitu. Ile unafikiria inatoshana na hiyo kitu kulingana na vile utaelekezwa na Mungu. Kuna vitu zingine unataka useme rika, raka, raka zitoke. Utakuwa unasema kila siku rika, rika, rika. Unazimia, unakuja kesho. Unaweka gear 3. Hey, hey, hey. Hazitoki hizo, zinaelewa tu lugha ya madhabahu na damu. Kuna vitu zingine lugha ya tongues hazitasikia. Hata maombi umejimwaga, nabondeka mbele zako, lakini haitaki kubondeka, inataka dhabihu. Ambia rafiki yako ile kitu inataka dhabihu, acha kuibondekea bwana. Sasa unabondekea kitu yenye inataka dhabihu. Mchawi alienda akakata kuku shingo, na wewe unataka uiondoe na kubondeka mbele zako na 50 shillings. Unakuja na 50, nilikuwa na 50, sijui nilipeleka wapi. Unakuja na 50, hata si 50 ni 100. Unakuja huku umebondeka, nabondeka mbele zako. Sasa hiyo mchawi ametoa mbuzi. Bwana asifiwe. Wewe hebu angalia ile kitu yenye imekulemea sana na ujaribu kuuliza Mungu ni nini ilifanya. Kama walitoa mbuzi, ni mbuzi utatoa. You give equal sacrifice to equal problem. Ile problem unaona inatoshana na hii, unaitolea dhabihu. Si kubondeka, si hata kukuja kanisa. Mimi ni Mkristo, mimi ndio Pentecosti, mono kianga kurwa. Kwi ngoma itemenyo kurwa igua ate. Inyokethe okuri ugarati. No cia kuura teni zero. Cirimenya ki dhabihu, zinajua dhabihu. When you appear with sacrifice, they say we have surrendered. Kuna shetani zilikuwa kwa kina Gideon. Zilikuwa zimetolewa dhabihu zikanona. Gideon alikuja na dhabihu. Hakuenda na tongues ama aende na malaika akiwa amemshika mkono, malaika twende. Twende sasa. Si umeniambia nikazitoe? Sasa ni malaika nimekuja na yeye. Mapepo tokee. Alikuja na ng'ombe. Unakuja na ng'ombe. Kwa sababu zinaelewa ng'ombe. Ng'ombe ziliona imekata shingo. So wewe unaleta malaika wakati sisi tunajua ni ng'ombe ilikatwa shingo. Mkate malaika shingo basi.
Kuna vitu zingine itabidi uelewe, na kama hutaelewa utaelewa, na kama hutaelewa utaachwa hapo tu. Na si eti nafundishananga nikisomeana ama ninawasomea sana, nawasaidia. Kama nakusaidia, inua mkono. Celebrate Jesus. Mimi I don't like the Christianity of pampering people. Utabarikiwa na nani? Kwani Mungu ni blessing machine? Mungu ni pay, unafinya pay. Mungu si benki. Tusikizane hiyo kwanza. Kanuni ni lazima ufuate. Kuna watu hawapendi kufuata kanuni, wanataka tu baraka za Mungu. Baraka zako kulia, kushoto kulia, ndizo wapi? You need to kumakinika na kanuni za kama Mungu anataka utoe dhabihu. Na Yakobo akasema nikienda nifanikiwe mahali ninaenda. If you continue reading the scripture, hiyo tulikuwa tunasema, alisema nikienda nifanikiwe mahali naenda, nitarudi kukujengea madhabahu. Na hivyo ndivyo alifanya. Na hakwenda akatae kufanikiwa kwa sababu ako na covenant na Mungu. Madhabahu zingine zinataka uweke covenant na Mungu. Kuna madhabahu yenye kimadhabahu kilikuwa kimejiweka kwa Ana cha utasa. Kimejiweka. Mimi ni Ancient of Days, niko hapa. Ninamenyana na wewe Ana. Unafikiria wewe unaomba sana pa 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 pa, hakuna, niko hapa. Mpaka Ana akasema na nitakapopata mtoto unipee kijana, na ukinipea kijana nimutoe katika nyumba yako. Kuna madhabahu zinaelewa covenant. Wacha kueleza madhabahu zenye zinaelewa covenant na tongues mpaka unapoteza sauti. Wapi? We. Kama ni covenant ni covenant. Hiki madhabahu haingesikia kitu kingine. Nikipewa mtoto nitamtoa katika nyumba yako. Na mtumishi wa Mungu akakuja akamwambia nini? Enda na ifanyike hivyo. Na ndivyo ilifanyika. Na hata kufanyika hivyo akatoa mtoto. Utasa iliishia hapo, na unasikia watoto wake ni wengi kutoka hapo. Kwani nafikiria kilikuwa kimadhabahu. Na sasa kwa sababu kilikuwa kimadhabahu, unaona kinaendelea kufuata hata hao wengine. Wanakuja wanakuwa tasa, wanakuwa tasa, kwa sababu hawajui kuapproach hicho kimadhabahu. Mpaka wakati watafunguka macho ndio walikuwa wanafanikiwa. Kuna vitu vingine imepiganwa nayo katika familia, ni mpaka ufunguke macho uone vizuri, uone kono. Tiwajire kuona miangango, uone kono. Uone kirundu kyake sita akanzara kisitumatumite. Wetoture mauta ono ithie no rite dhabihu. Ndio itaondoka. Ni nini sasa nikudanganya nikwambie itafanyika na itafanyika bila kufanya vitu zingine mpaka ujenge madhabahu? Kwa unafikiria mtu ambaye anaitwa Abrahamu hakuwa anaelewa ni nini anafanya? Alikuwa anafanya kila mahali anaenda madhabahu, kila mahali anaenda madhabahu. Unaenda katika Biblia unapata Abrahamu alijenga madhabahu ngapi? Alafu ucheze na madhabahu. Jenga madhabahu. Madhabahu yako yakikuwa na nguvu, hata wewe utapata nguvu. Sema madhabahu yangu yatakuwa na nguvu. Madhabahu yangu yatakuwa na nguvu. Ukikuwa na madhabahu kalegevu, unalegea. Mungu alikuwa amekuita ukuwe bishop, unakuwa evangelist, na si evangelist wa kuhubiri kanisani, uko nje na kamaiki. Sisemi ni mbaya, please. Lakini mtu mwenye ameitwa akiwa bishop, akiwa anahubiri na kamaiki ile hata si aina hii, ile ya kuweka hivi inakaa ka honesty. Okokeni, okokeni, okokeni. Wewe na wewe ni bishop. Eti okokeni, okokeni, okokeni. Na sasa hivi unafaa kuwa umepanda kanisa kama 20. Sasa okokeni. Hata hawataokoka. Watasema hii nyang'au ni sadaka inatafuta. Ataanza kupima. Leo anataka sadaka ya ngapi? Kuna siku nyingine tulikuwa tunaweka banners na pastor. Let me surprise you.
Tulikuwa tunaweka banners za Bishop na my reverend. And then jamaa tukiwa Kangeta, jamaa anafuata mwingine, hebu kuja yule nani yule naweza nikatumia, kuja pastor. Hata wewe nikutumie tu kidogo. Huyu ndiye, angalia pande hii. Huyu mimi sasa ni mimi ndiye huyo mjamaa mwenye alikuwa anaombea huyo mtu. Pepo zenye ziko ndani yako zishindwe. Anamfuata ende, anza kutembea pastor. Na yeye huyo mwenye anaambiwa hivyo anasema, tesa ndako kuona, kuna sadaka utapata. Mimi unajua tulicheka na pastor karibu niachilie bana. Sasa wewe unafuata mtu ukimwambia mapepo yenye iko ndani yako itoke. Anakuambia hakuna sadaka utapata. It's a real story. Tulikuwa tuna na Reverend akacheka, hata leo anakumbukanga hiyo maneno anacheka. Na mimi nikamwambia huyo mtu ile njaa ako nayo, ungemuita umpe pesa, haungesikia neno mapepo ikitoka kwa mdomo wake tena. Angeokoka na aende akakule lunch ama breakfast. So vitu zingine usipozipanga mapema zitakuletea hasara. Usipojenga madhabahu mapema inaweza kukuweka hasara. Hasara kama wewe ulikuwa politician mkubwa, na kuwa wewe sasa ndiye unawekwa chairman wa mazishi huko, na ulikuwa ukuwe MP. Maana ni MP ndio anatupangianga mazishi ya huko.
Oh, Jesus, I refuse.
Kwa sababu ya kimadhabahu. Yes, akona sisemi watu wanakuanga chairman wa mazishi ni wabaya. Lakini najaribu kusema wewe ni MP, yani kwa vitabu zako mbinguni, in the scroll of God. Maandiko yanasema in the book of Psalms 40 verse 7 inasema, hebu angalianga hapo. Daudi anasema I come as per my scroll written about me.
Yeah.
Sasa kwa scroll yako imeandikwa hii jamaa itakuwa MP wa Igembe Central, na wewe unakuwa jamani umazishi mpaka unakufa.
The Bible says,
Inasema aje?
then I said, behold, I have come to do your will,
Then I said, behold, I have come to do your will, O God,
O God, as it is written of me in the scroll of
as it is written of me in the scroll of God. Nimekuja kufanya kulingana na vile imeandikwa kunihusu mimi katika vitabu za Mungu. Kwa hivyo ni mpaka kile ndio kile chenye umeandikwa katika vitabu ya Mungu ifanyike, ni mpaka uengage madhabahu ndio utoke kwa mchanga upande kiwango fulani. Enda kwa wale watu wenye wameinuka, hata wale wenye unaona ni marahisi wako na madhabahu. Wewe unafikiria mtu ana rahisi ovyo ovyo kwa kudhani nini kuno? Oh, tafuta kazi nyingine ufanye kama unafikiria utainuka bure. We are not in the world yenye inatubembeleza. Hata dunia yenye tuko haitubembelezi, inatupiga kwela. Wewe ukitaka angalia vizuri, angalia vizuri na usikize. Na watu wasimangama, wasianze kurukaruka hapa na pale. Tutulie ndio tusikie Mungu. Ndio usaidike. Na hiyo mlango ukinifungia utanisaidia sana. Wale wako nje waingie. Kwa sababu ukipitwa na hii unaweza pitwa na hatima yako. Kwa hivyo ni vizuri uelewe vile imeandikwa kukuhusu na ujenge madhabahu. Kama imeandikwa utakuwa mtu mkubwa, ukuwe mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Jua kuna jamaa nyingine tulikuwa na yeye kwa mkutano ya Bishop ikiwa inatoa viti. Ikaona iko na bidii. Sasa wale wenye alikuwa anatoa viti na wao akamwambia, na wewe unahitaji ukuje Nairobi. Akawaambia nikikuja Nairobi nitapotea. Ai. Na ni mzee iko na ndevu na iko na watoto, watoto wako hapo kwa uwanja. Kwa nini? Sijawahi enda Meru. Ukinitupa Meru nitapotea. Na huyo mtu unaweza pata Mungu alikuwa amemuita aende ng'ambo, akafanya biashara huko. Lakini kwa sababu ya kushikwa mateka na shetani unabakia ukiwa village champion. Sema nakataa kukua village champion. Kataa kukua champion wa village.
Eti wale ambao wenye wanaitwa wanajua kulima vizuri, wakiitwa wewe ndio unawekwa mstari wa mbele. Wewe ni ng'ombe. Wewe kawe murao. Wewe. Mimi kuna wakati, by the way, kitambo sana nilikuwa nalima mavuti. Usione kama nimetoka we. Unaweza fikiria nimetoka hapa, nilikuwa nalima mafuti. So siku moja nikalima kivuti moja nikashindwa kumaliza. Kivuti inachoshana. Kwanza ikiwa na area mzuri, ile wind mzuri, huwezi maliza ndugu. Na sasa wewe hata haujazoea, lakini sasa hali inasema ulime. Wale wanalimanga Mungu awabariki. You are so strong. Niliambia Mungu hii kazi kama umeniita hii sitaki kufanya tena. Hiyo ifuti sikumaliza na ndio ilikuwa ya mwisho yangu kulima. Nikiwa nachuna miraa, nilikuwa naenda kukata miraa hapa na pale. Nikanyang'anywa 30 bob. Mtu wa miraa akakuja akaniambia ikauanire. Na mureka uane milele. Tekoro mitwe ringi sikuwahi. Na hata saa hii na ni probability ya kukua sijui hata miraa inaendelea namna gani. Okay. Si miraa si mbaya na mimi si kenjeli wale wanafanya biashara ya miraa. Lakini kuna vitu zile unaambia Mungu, Mungu mimi sitaki kuona mimi sifai kukua ntongi. Mimi hiyo ndio nilikataa, sikukataa miraa. Nikasema kama kameuana, kauane milele. Na huyo mtu hajai nilipa dhate. Wa kwanza alifanya hivi, tukachuna miraa kwa kunanyesha. Sasa hiyo tunachuna miraa tukiwa watu wengi. Jamaa ikani, madhabahu inaweza kukuletea shida mingi sana. Hiyo unajua ni kimadhabahu ilikuwa inaniletea hiyo shida yote. Madhabahu ya umaskini, lakini nilishinda. Mimi si maskini. Mimi si maskini. Mimi na umaskini tulipati wesi. Naweza niuliza kwani uko na magari ngapi? Kwa mimi si maskini. Ile una confess ndio inafanyika. I am confessing that I'm not poor. I'm not poor, I'm rich. Nasema nikiwa kwa madhabahu mimi ni tajiri. Nitalisha mataifa. Na hivyo ndivyo inafanyika. Kwani madhabahu si ni lango? Daudi, Yakobo anasema na nikienda nifanikiwe nitarudi kwa madhabahu. Akaenda akafanikiwa vizuri. Mpaka anakutana na Esau anampatia vitu zingine. Anamwambia shika ndugu yangu. Maana jamaa imebarikiwa. Kwa hivyo ukikaa katika madhabahu unafanikiwa. Kwa hivyo ukipatana na lango lililo wazi kwa Mungu unafanikiwa. The reason why hujafanikiwa, hujapatana na lango lenye liko wazi. Tafuta kupatana na hilo lango na maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe. Hiyo shida yangu naanzanga kuhubiri nikiwa namaliza. Hiyo ni karakta yangu lakini ni sawa. So nasikia karibu nimalize. So kitu ingine ambayo inafanyika, kitu ingine ambayo inaweza kufanyika, madhabahu inapeana nguvu ya kundili na territorial strongholds zile zimekuwa zikiangusha the territory. Unajua eneo kama hili ndio likue ile kiwango liko, ama maeneo fulani ndio yakuwe yamelemaa, ni mpaka kukue kuna madhabahu iliinuliwa. So kutahitaji madhabahu ingine yenye ina supersede ile yenye ilikuwa imeinuliwa ndio isuppress hii madhabahu ya giza. Kama kuna vitu zingine mtashinda katika mji huu na mshike mji huu, ni wakati mtaelewa ni nini kilikuwa kinasumbua mji. Na hapo ndipo mji unaanzaga kuinuka. Hapo ndipo unapata hata makanisa makubwa yanajengwa. Hapo ndipo unapata magorofa kubwa yameanza kuinuka. Bwana asifiwe. Na the same case with your family. Ukielewa zile vitu zenye familia yenu pattern yenye ilifanyika kwenu, mtu wa kwanza akajaribu kujenga ikamea nyasi. Wa pili akakuja akajaribu sana akaweka mabati, hakuweza kuweka dirisha. Ni roho gani hiyo yenye inafanya mtu aweke mabati saa ashindwe kuweka dirisha? Or do you think it never happens?
It happens. Kuna watu wengi wamejenga lakini hawajaweka dirisha na milango na floor. Walijenga tu na wakaweka mabati na ni hivyo na wakanyamazia hapo. Life is spiritual. Hizo vitu zinafanyikia kwa nini? Kwa sababu kuna vitu zinasema hawafai kukaa katika utukufu. Wanafaa kukaa katika maisha ambayo yako wazi, ambayo hayana ulinzi. Yaani zile vitu tunafanya tu ni vitu zimeshindwa. Mimi nakataa kufanya vitu kama hizo kwa jina la Yesu. I thank you because you are here, unasikiza hii. Hautafanyikiwa hivyo katika jina la Yesu. Unajaribu uolewe, uolewe, uolewe. Mwanaume wa kwanza anakuja, anakuangalia, anasema ni kazuri lakini jicho moja ni kubwa. Ni kazuri lakini kanaongea na mbesi. Na sasa sitaweza kukaa na mbesi mbili kwa nyumba. Kumbe ni kimadhabahu kina on front. Kimadhabahu kinasema mimi niko na mbesi, niko hapa. Niko hapa. Before unipite ni lazima uniweze kwanza. Bwana asifiwe. Wale ambao walikuwa mkutano wa Archbishop wanajua Archbishop alikuwa anaongea na soprano kama kasichana. Akaomba mpaka mbesi ikakuja. Ile sauti anahubiringi nayo anasemanga si sauti yake, ni miracle voice. Miguu yake ilikuwa namba 13 and a half, sasa ni namba 8. Aliomba mpaka ikakuwa juu sasa hata mwanamke angemwangalia miguu, ndokore heji tumusi. Utabeba jitu upeleke nyumbani. Unajua mtu ako na mguu namba 13.5, hiyo si ni jitu. Hiyo ni jitu ya kina Goliath. Sasa wewe unapata mguu moja ni mrefu, ingine ni fupi. Ni kimadhabahu. Akitaki ufanikiwe. Saa hii Archbishop anavaa kiatu kama hii yangu na anavaa kubwa kidogo. Do you know ni kiatu namba 13 and a half wewe ni gani? Haipatikani kwa soko. Bwana asifiwe. Haipatikani kwa soko. So wewe alikuwa anasema wamama fulani wakaona ako na kislippers, wakaenda wakamletea kiatu namba 39. Akavaa vidole zikatoka. Sasa akaanza kuficha miguu asionekane. We, zingine ni mapepo. Kwani sasa hiyo mguu ilikuwa refu ilienda wapi? Hata wewe ujiulize ilienda wapi? Hii mguu hii inataka ahubiri mataifa. Sasa utaenda usimame. Unajua mtu mwenye ako na kimguu kama hiyo akisimama hapa kwanza kimguu inatoshana na hii fupi. Sasa hata before aanze kukuhubiria injili umeona mguu before uone Yesu. Bwana asifiwe. Si Mungu atuhurumie. Atuhurumie, tusipitie vitu zingine. Unajua zile vitu unaonanga kwa TV ni real. Juu sasa mtu, imagine mtu ako na mguu namba 13 and a half anasimama anakuambia leo naona viwete watatembea. Kwanza unatazama mguu wake. Viwete watatembea na uko na namba 13 48. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. Kwa sababu hii mguu ilikuwa kidogo. Sauti alikuwa na ya kasichana ikabadilika ikakuwa ya mbezi. Anaongea na mbezi saa hii. Sisemi sauti za wasichana ni mbaya, lakini mwanaume akiongea kama kasichana, si unaona vyenye wanasumbua deputy wetu. Bwana asifiwe. Lakini deputy kama anaongea na mbezi, hata kama ni mdogo, hawawezi mcriticize. Watatafuta ingine sasa, hawatasema hana mbezi. So ukiona mtu anapitia rejection, ni madhabahu anadili nayo. Hiyo rejection inaletwa na madhabahu fulani ambayo inasema kwenu mkuwe rejected. Ukiwa karibu, when you are almost there, wakati unasema karabaza, nimepata John. John ananioa next year. Unasikia John akisema na nakuanga na songo.
Hiyo songo tukiangalia sisi hata hatuioni. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie wapendwa. Unaona vyenye madhabahu inatutesa? Unaona vyenye madhabahu imekutesa? Si hata wewe umeanza kuangalia na jicho lingine, kuna jicho imeanza kufunguka sasa. Hauhitaji uende kwa nabii uambie, "Ria kaka. Naona wewe si kipofu, tuliambiwa na bishop." Saa hii umeanza kuona kilia sasa. I hope nimefungua jicho yako moja sasa unaona vizuri. Zile vitu zimekuwa zikikusumbua. Vitu zenye zimekuwa zikikusumbua hazihitaji waganga, zinahitaji uengage spirituality. Ukuje na bahasha kama hii useme, and I fight that rejection. Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine unapigana nazo kupitia hii, si kupitia neno. Unatumia bahasha. Unasema na hiyo shida yangu nimeiweka hapo kwa bahasha, nimeileta kwa madhabahu. Si Mungu atusaidie. Na unajua sisi hatuwezi maliza kuhubiri, so sijui. Sasa I want to share some symptoms of evil altars. Nimesema ya kwanza ni recurring evil patterns. Vitu mbaya mbaya zinajirudia. Kuna msichana alikuwa amefanyiwa pre-wedding 5. 5 pre-wedding. 5. Unashangaa? 5. Hata si wa mbali, ni wa hii maeneo ya Kiengo hiyo. 5 pre-wedding. Wakati yako almost there, pa ndugu anasema sijisikii. Almost there but not there. Wewe na watu wamechanga mara, yani unajaribu kuolewa mara 5. Si unaona kuna kitu haiko sawa? Unajaribu kuweka biashara mara 10. Unaanza nachukua loni na kuja inakamata yote. Pamoja hata na yako ile ulikuwa umeinvest hapo. Unajaribu tena, unaenda njia nyingine inakuja inanyakuliwa. Wapendwa, hizo ni madhabahu na inabidi tuzikatae katika jina la Yesu. Hizo vitu mbaya mbaya zinajirudia katika maisha yako. Unajua wakati mwingine unaweza kuona kama ni kitu ya kawaida. Shughulikia watoto wako hata before washughulikiwe na madhabahu ya kwenu. Maybe wewe uliolewa ukiwa class 4. Sasa mtoto wako amefika class 3 na anasikia mwili inachemka kama ile hiyo murumanga. Na yuko 3 na wewe uliolewa ukiwa 4. Na wewe unasema kana nawe kataa kula. Wewe hiyo ni madhabahu, ni pattern. Unahitaji uivunje mapema before ikuvunje, kwa sababu itakuvunja moyo. Sasa mtoto wako unajua hata kama uliolewa shule ukiwa class 5 ama 7, mtoto wako akiolewa hata akiwa class 8 utavunjika tu moyo. Lakini ukimenyana na hiyo madhabahu inakuona inatoroka. Bwana asifiwe. Ikisikia mtoto wako akitajwa inasema si au tunaguzanga au ile dhabihu ametolewa, tukiguza tutawaka. Kitaeleweka hapa. Bwana asifiwe. Kitu ingine ni spiritual resistance to progress. Hiyo nimesema tayari. Unajaribu kufanya vitu lakini umelemaa. Au you are not moving. Kitu ingine ni oppression in dreams and vision. Kuna watu uliota siku moja ukikula, na kutoka siku hiyo wewe na biashara ni hivi. Yaani unaota ama kuna wale wanaota na spiritual husband, kuna wale wanaota na spiritual wives. Ulikuwa kwa ndoa ukaota na spiritual wife, wife akaenda akakuacha. Na ulikuwa na wife, physical wife. Unaota ukiwa na mwanamke mwingine kwa ndoto. Ikifanyika keshowe ulikuwa married, bibi anaenda unaacha peke yako. Ni madhabahu. Inakuattack, inakuoppress kwa dream. Inakuja in dream then ina manifest in reality. Kwa hivyo unahitaji ujue ni madhabahu.
Na Mungu atakusaidia kupigana nayo. Hiyo utaipata in the book of Job, Job 33. Ni vile ni historia ya Job mrefu, lakini sitaki tusome saa hii. I want to finish. Kitu ingine, mysterious sickness and failures. Mysterious sickness. Hata wewe uelewi ni ugonjwa gani uko nao. Unajipata tu umeugua. Watu wengine wale ambao wamelazwa hospitali hawajaugua magonjwa ya kawaida. Ni madhabahu zina manifest. Ni zile masacrifice za mbuzi wenye wamekatwa shingo ndizo zina manifest kwao. So unahitaji uelewe madhabahu kama hizo ziko na uanze kudeal nazo. Ugonjwa ikikuja usichukue ni ugonjwa ya kawaida. Hakuna kitu kama kansa. Kansa ni demonic disease. Ni hiyo heart failure ni demonic attacks. So hizo nazo zina manifest mysteriously. Mlikuwa na mtu jana ameugua, hata ujue ameugua nini. Mi niliambia mwili wangu, we mwili wangu sikia. Wewe ni hekalu la Bwana na uko na DNA ya Yesu. So DNA ya Yesu sijui kama mtu anaweza kuugua akiwa nayo. Kuna preacher mmoja anaitwa TD Jakes. Alienda akawekewa virus ya Ebola. Ebola si ni ugonjwa wa damu? Akaulizwa kwa nini haikuaffect? Akasema sasa na niko na grupu sijui ni C, alisema ni C ama nini? Alisema niko na damu ya Yesu ndani yangu na hizo vitu haziwezi kuniathiri. Kwa hivyo vitu zingine unaziaddress spiritually ndio zinasikia. Bwana asifiwe. Haziwezi kusikia kama haujaziaddress spiritually, na inahitaji uelewe kanuni ya kufuata. Kanuni ya kufuata ni kuinulia Mungu madhabahu. Tusimame kwa miguu yetu, sababu nataka kuombea watu wachache ndio nimalizie. Wale wako nyuma, si tukuje karibu. Tukuje karibu. Umekuwa ukiota ndoto mbaya mbaya, kuja hapa mbio. Hata usingoje nikuite na prophetic word. Kuja mbio mbio. Umekuwa ukiencounter evil dreams. Na wakati unaota hizo ndoto unarudi nyuma kwa maisha. Kuja. Umekuwa kuna pattern imekuwa ikijirudia katika maisha yako. Jambo fulani linajirudia leo na kesho. Kuja mbio. Kuna jambo liko kwenu unaona si jambo la kawaida, linakaa likisumbua watu wenu. Jambo la magonjwa, vitu kama hizo. Come running. I don't have time, naweza kataa kukaa hapo nikinini sana. Unajua shida ya watu wetu wako na shida moja. Uko na shida na hutaki kusaidika. Hapa hatulipishi. Mimi hata sitaitisha sadaka nikimaliza kuhubiri. Mimi nimekuja nihubiri niende. Lakini sasa ninakwambia kuja nikusaidie. Kuna dreams fulani, kuna encounter fulani za kipepo umekuwa ukiencounter, ukipitana nazo. Kama unaota na watu wenye walikufa kitambo. Ndio unaota ukikula kwa dreams. Hizo si vitu mzuri. Hizo ni mamadhabahu. You are almost there. Unaingia shule karibu umalizie, unatupa. Kuja, I pray for you. Nasikia kuna mtu fulani asumbuliwa na one of those things. Na usiogope, come. Come, I pray for you. Bwana wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Niwekee negative tu. Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Endelea tu kuguza gini kutafute. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ongeza volume. Bwana Kama wako walio na majina mazuri hawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako walio na majina mazuri
hawezi linganishwa na wewe Bwana.
Nataka kuomba na mtu ambaye ni mgonjwa, anaugua kichwa pande ya nyuma, hapa kwa shingo, pande ya nyuma, unapitia uchungu kwa shingo yako hapa nyuma, kwa kichwa, kwa kisogo. Come I pray for you.
Wewe ni Bwana.
Come I pray for you. Harakisha.
Hakuna
Kama wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Kama wewe ni mgonjwa, come, come, come I pray for you. Kuna mwingine hapo na shida ya tumbo. Hata saa hii nasikia iko very intense. Tumbo inakuchoma hapa juu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Juu ya mabwana, hatuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Father, I pray,
Juu ya
heal this brother for your glory.
hakuna
I counter that pain. I counter that pain. Pain, I counter you now.
wewe ni Bwana.
Headache, I counter you. Spirit of typhoid will not attack you. I stop it in the mighty name of Jesus.
Kama wewe Bwana.
Ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Shasalamazikayada. Nasema hutarudi nyuma, hutarudishwa nyuma. Natangaza progress katika maisha yako. Nakataa kurudishwa nyuma. Nakung'oa katika kurudishwa nyuma. Hautarudi mahali ulitoka. Ninatangaza uendelee mbele, maisha yako yakuwe na progress katika jina la Yesu. Natangaza hiyo tumbo ipone, huyo mzee upone tumbo katika jina la Yesu.